Ujumbe wa leo tunapata katika kitabu cha Romans chapter 15 verse 7 to 13. Hapo ndio nitasoma Romans chapter 15 verse 7 to 13, na kichwa cha ujumbe wa leo ni Mungu wa matumaini. Mungu wa matumaini, God of hope. Mungu wa matumaini. Mungu wa matumaini. Romans 15 verse 7 to 13. Tasoma kwa Kizungu alafu Kiingereza, alafu nitarudi nisome kwa Kiswahili ndio tukaweze kupata vizuri. Tukaweze kupata vizuri. Maandiko inasema, therefore receive one another. Therefore receive one another, just as Christ also received us to the glory of God. Now I say that Jesus Christ has become a servant to the circumcision for the truth of God to confirm the promises made to the fathers, and that the Gentiles might glorify God for his mercy, as it is written, for this reason I will confess to you among the Gentiles and sing to your name. And again he says, rejoice, O Gentiles, with his people. And again, praise the Lord, all you Gentiles. Laud him, all you people. And again, Isaiah says, there shall be a root of Jesse, and he shall rise to reign over the Gentiles. In him the Gentiles shall hope. And verse 13, the last one. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Na kwa Kiswahili kwa haraka nataka nisome. Maandiko inasema, kwa hiyo mkaribishaneni nyinyi kwa nyinyi kama naye Kristo alivyotukaribisha ili Mungu atukuzwe. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hiyo nitashukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake, pamoja na watu wake. Na tena, enyi mataifa yote, msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini. Na tena Isaia anena, litakuwako shina la Yese, naye aondokaye kuwatawala mataifa, ndiye mataifa atakaye mtumaini. Basi Mungu wa tumaini na awajaze nyinyi furaha yote. Basi Mungu wa matumaini na awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, pate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru tena na kusema ni asante kwa ajili ya neno hili ambao tumesoma pamoja kwa umoja mchana wa leo. Naomba tunapoenda kusemezana kwa maandiko haya, Bwana ukanene nasi, ukatuelekeze, ukatuhimize, ukatutie nguvu, ukaturudi, ukatutie changamoto za kuendelea na maisha ya wokovu na kuona wema wako na ukuu wako juu ya maisha yetu. Uinuliwe siku zote, tukuzwe siku zote. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema ya kwamba nataka leo hii nikaweze kuzungumza juu ya Mungu wa matumaini. Mungu wa matumaini, God of hope, Mungu wa matumaini. Nataka uelewe kabla sijafundisha ya kwamba tunaishi kwa matumaini. Tunaishi kwa matumaini ambayo tuko nayo katika maisha yetu, ndiyo yanatutia nguvu za kuendelea. Hatuishi kwa siku wala hatuishi kwa mema ya siku ya leo. Tunaishi kwa matarajio yetu yale tulio nao siku za kesho. Hiyo ndio kitu inatutia nguvu, kwa sababu leo mambo inaweza kukosa kwenda vizuri, inaweza kukosa kwenda vizuri, na ikikosa kwenda vizuri, basi wale ambao hawana matumaini ya kesho wanaangamia, wanaangamia. Na kuna hali ambazo saa nyingine zinapata watu wanakuwa na wepesi wa kukosa matumaini, wanavunjika moyo haraka. Kama sisi wanaume, sisi wanaume ni wanaume kweli, lakini hali za utetanishi zikiingia, hasa magonjwa, wanaume huwa wanaenda haraka. Anakaa anafikiria, anasema ai, mimi sitatoboa. Na kwa kweli atoboi, akishawaza hiyo ashaenda hiyo tu. Yaani ukikosa matumaini katika maisha yako ushaisha, ushaisha. Kukosa matumaini ni jambo ambalo ni hatari sana, na ndio jambo ambalo nataka nizungumzie mchana wa leo, maana ninajua ni muhimu sana. Na kwa kifupi, Paul akiandikia Waroma alikuwa anawaandikia kama mataifa, kama watu ambao wako kando na kabila ile ambayo Mungu alichagua ya Israeli. Wakawa anaandikia watu ambao wako kando, wako kando wakati huo, kando ya mapenzi ya Mungu, yaani mataifa. Na sisi tulikuwa watu kama hao, tulikuwa mataifa, na hata sasa kwa sababu sisi hatuko katika tribe ya Israeli ambao ndio Yesu alikujia. Na ukisoma sehemu nyingi za maandiko, maandiko inasema kwamba Yesu, Mungu aliteua taifa la Israeli liwe ni taifa lake. Yaani wao wameokoka, wao hawajaokoka kama kabila, kama kabila ni watu wa Mungu. Na kisha ukikuwa na sababu ya Yesu mwenyewe kuzaliwa kule Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna yale ambayo yalikuwa yamesema tangu hapo mbeleni na manabii, wakawa wanaelekeza kuzaliwa kwake pale Israeli. Na hii ndiyo mambo ambayo Paulo anazungumza, anasema hata Isaia mwenyewe alisema katika shina ya Jese, yaani kupitia kwa Daudi kutazaliwa Mwokozi. Ukisoma pia katika Mwanzo 12 utaona Mungu akizungumza akimwambia Abrahamu, wewe utakuwa wa baraka na ulimwengu wote utabarikiwa kupitia kwako. Hiyo alikuwa anazungumza juu ya Yesu Kristo. Anazungumza juu ya Yesu Kristo. Na tunapoangalia maandiko haya ambayo yameandikwa hapa, maandiko inasema ya kwamba tukaweze kuwa kitu kimoja, watu wamoja. Sasa alikuwa anaunganisha Israeli na mataifa wawe kitu kimoja, wawe kitu kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ametupokea kama kitu kimoja. Na maandiko inasema sasa hapa mstari wa tisa, ukisoma vizuri taona inataja kile kimeandikwa katika Zaburi ya 18 mstari wa 49, na inasema, for this reason I will confess to you among the Gentiles and sing to your name. Hii ni Kristo mwenyewe anazungumza hapa ya kwamba Yeye atalithibitisha neno la Mungu mbele ya mataifa, mbele ya mataifa. Na ataweza kufanya hivyo kwa njia gani? Kwa njia ya kuweza kupatanisha Wayahudi pamoja na Wakristo wale wengine. Na kwa sababu ya huu upatanisho, mstari wa 10 nasema rejoice all Gentiles, pamoja na wale watu wengine, yaani tufurahie pamoja na wale watu wengine. Na mstari wa 11 inasema and again praise the Lord you Gentiles, laud him all you people, yaani msifuni, tukuzeni Bwana nyinyi ambao ni mataifa. Na hii ana quote Zaburi ya 107 17 mstari wa kwanza. Alafu na hiyo ya mwisho Isaia anazungumza juu ya mwana atakayezaliwa katika nyumba ya Daudi, na imeandikwa katika Isaia 11 mstari wa kwanza. Na maandiko inasema nao, mstari wa 13, now may the God of hope, yaani Mungu wa matumaini, hawajaze na furaha, hawajaze na amani nyinyi ambao mnayemwamini Yesu Kristo, na mjawe na matumaini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile upatanisho, kwa sababu ya kuunganishwa na Yesu Kristo, kwa sababu ya wokovu wa Yesu Kristo. Na nataka niseme hakuna kitu ambacho kinasababisha ama kinastahili kusababisha mtu wa Mungu, mtu ambaye ameokoka, kukosa kuwa na furaha, kukosa kuwa na furaha na kukosa kuwa na amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ametenda yote juu ya maisha yetu. Yaani ukiwa na maisha ambayo hayana furaha, maisha ambayo hayana furaha na maisha ambayo hayana amani, ni kama unasababisha kifo cha Yesu msalabani kionekane ni kama kilikuwa hakina faida, kwa sababu maandiko yanasema katika Isaia 53, alibeba masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu, yaani alibeba pale msalabani, alibeba. Na alibeba kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba alitaka wewe ambaye ni mtoto wake, wewe ambao umeokoka, wewe uliye ndani ya Kristo, usikose kuwa na furaha, usikose kuwa na amani. Alilipa gharama yetu sisi pale msalabani. Tukiwe watu wa furaha, yaani watu ambao wako na joy, the joy of the Lord in their lives. Watu wa Mungu si watu wa kutembea wakiwa na nyuso zao zimekamatana, yani unakaa kama yani sadness, yani mtu akikuona hivi anaona shida, anaona huzuni. Si watu wa Mungu wastahili namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametenda kila jambo kuhusu maisha yetu ya leo. Ametenda, ashatenda pale msalabani, akabeba huzuni zetu, akabeba masikitiko yetu, akabeba umaskini wetu, akabeba umaskini wetu pale akiwa uchi, hakuwa na kitu. Hata ile nguo alikuwa amevaa ilivaliwa pale msalabani. Haleluya! Alibeba kila, yaani akiwa hana kitu, na hata anashuhudia, anasema ya kwamba ndege wa angani wako na viota na wale wanyama wanakaa chini ya mashimo wako na mahali pa kulala, lakini mwanadamu hana. Kwa sababu gani? Wewe uwe na makao, wewe huwe na maisha mazuri, yaani wewe uishi vizuri, uishi vizuri. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, na yote alitenda hivyo kwa ajili yako na mimi. Kisoma Second Book of Corinthians chapter 8 verse 9. Chapter 8 verse 9 inasema alifanyika maskini sisi tuwe matajiri. Na ukisonga hapo mbele mstari wa 9, kifungu cha 9 mstari wa 8, maandiko inasema yeye Mungu ako na uwezo Wa kutujaza kila neema, tuwe na wingi. Tukuwe na wingi ili tuwe wa baraka zaidi, tukuwe na wingi. Mtu wa Mungu, sisi ni watu wa more than enough. Yaani watu wa more than enough. Ukisikia tunasema ya kwamba ni watu wa more than enough, yaani wewe si mtu wa kukula kukosa kubakisha. Wewe si mtu wa kuspend kukosa kubakisha. Hiyo ndio more than enough. Yaani uko na ya kuzidi, ili mtu akija kumbariki, na si pesa peke yake, hata hekima, hata ushawishi, hata maneno, hata wema, hata kila kitu. Kisoma Malaki wa pili ndio inazungumzia hivyo, inasema mtumishi wa Mungu anastahili kuwa na neno katika kinywa chake. Neno, yaani anastahili kuwa na kitu. Mtu wa Mungu astahili kukosa kitu. Na hiyo wacha nikwambie, usiwahi sema huna kitu. Usiwahi sema, manake hakuna wakati utawahi kuwa huna kitu. Usiwahi sema. Yaani hivi hapo mtoto anataka peremende, unamwambia wewe nenda huko, sina kitu. Huna kitu kwa nini? Na uko nacho. You can do something. You can do something. Hata kama huwezi kufanya kitu, usiseme hiyo. Usiwahi sema huna kitu. Usiwahi sema huna kitu. Hasa kukiri kwa watoto. Naambia watoto, oh, mimi nimeishiwa. Hiyo usiwahi tamka hapo nyumbani. Wakitaka kitu waambie tu tutaona. Hiyo tu ndio neno natumia. Nimeitumia nikilea kina Mtisa siku zote. Haleluya. Tutaona. Tutaona vile mambo itaenda. Waambie tu tutaona. We shall see. We shall see. Tutaona. Nataka peremende, tutaona. Unataka fees, tutaona. Unataka mavazi, tutaona. Usiwahi sema hauna kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo. Kisoma hiyo wa Ephesians chapter 1 verse 3 nasema tumekirimiwa baraka zote za kiroho ndani ya Kristo. Na ukisonga katika kitabu cha Petero wa pili kifungu cha kwanza mstari wa kwanza kwa tatu inasema tumepewa kila kitu, kila kitu ambacho kinahusiana hata na maisha yetu ya kawaida. Yaani wewe uko na kila kitu. Uko na kila kitu. Ukiwa na Kristo uko na kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo hakuja katika maisha yetu akiwa nusu. Hakuna mtu ako na half Christ katika maisha yake. Alikuja fully na akaja na kila kitu ambacho amepewa mbinguni. Anasema ukisoma hapo Matthew 28 verse 18, alisema nimepewa kila kitu mbinguni na ulimwenguni. Na akasema nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Yaani ako na wewe na ako na kila kitu. Na kila kitu kina include nini? Ulimwengu ni wake. Vitu vyote vimemea huko ni vyake. Kila kitu ambacho kinaonekana kulingana na Colossians chapter 1 verse 16, kile kinaonekana na kisichoonekana kiliumbwa kwa uweza wake na kwa ajili yake. He commands everything. He owns everything. He has power over everything. And he can give anything and he can do anything. Kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Yeye ni Mungu wa uweza wote, Mungu mwenye nguvu zote. Kwa hivyo wewe ambaye maandiko inatuhimiza sisi ambao ni watu wa Mungu, tayari tumeunganishwa katika uungu kupitia kwa Kristo, hatustahili kukosa matumaini. Haleluya. Yaani hivyo umekosa matumaini kabisa, huoni hali ya kuishi. Unajua vijana wengi wanajua, kijana barobaro, a young person, mtu ambaye Mungu amemwekea mambo makubwa kabisa, ametishwa tu na kamtihani, ametishwa tu na kakitu kadogo, ametishwa katika familia, ametishwa. Hey? Yaani na unatoroka na unaenda, wengine wanajiua, amekosa matumaini. Yaani akiangalia mbele Haoni nuru, anaona giza tu. Hiyo ni mambo ya shetani, hiyo ni kazi ya shetani. Sisi ambao Wakristo, unajua maandiko inasema tunaishi kwa sababu ya tumaini lile Bwana ameweka mbele zetu ya kurudi kwa Kristo. Akirudi atanyakua kila mmoja wetu aende, hata kama umelala utaamshwa, amshwa. Hata kama umewekewa mchanga tani 10 utaamshwa hapa. Hakuna atakayeachwa yule ambaye ameokoka hakika. Na hilo ndio tumaini letu, kwamba kando na mambo ya hapa duniani kuna ile tumaini kubwa Bwana ameweka mbele zetu na kusababisha sisi wenyewe tusiwahi give up katika maisha yetu, tusiwahi kosa tumaini. Hiyo iko, hiyo iko. Na wakati ukitimia, hey, hakuna machozi tena, hakuna kuishiwa, hakuna kuteseka, hakuna chochote, hakuna chochote. Hiyo ndio tumaini la Mkristo, linafanya maisha yake asimamie wokovu wake. Anaona mbali, anaona mbali, anaona mji uliyejengwa na mikono ya Bwana, anaona mji ambao utashuka kutoka mbinguni, anaona akiishi maisha ya furaha na amani. Yaani hey, wewe hujaendesha farasi, nenda kule baharini na useme unataka kupanda farasi ulipe, sijui wanalipisha pesa ngapi. Kuna wakati tulipanda farasi na tukapanda ngamia. Farasi unapanda ukishika moyo, hujui kama atashtuka akimbie, peleke ama kutupe, lakini ngamia unajua ataenda tu pole pole. Lakini for the experience unapanda, usikie ile nguvu ziko, yaani ukikaa kwa farasi hivi unasikia nguvu zake, unasikia sasa huko ni toy ya kukimbia nayo hapa, kukimbia nayo hapa. Hey, haleluya! Mahali yani, mahali pa furaha, mahali pa furaha. Hiyo ni tumaini la Kristo. Na ukisoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 13 na 14, Daudi alisema hivi, akasema anajua ataona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ataona, wewe utaona, wewe utaona. Kwa nini usione? Na wewe ni mtoto wa Mungu, utaona neema ya Bwana katika ulimwengu huu ambao tunaishi, ukingojea kule mbinguni. Yesu mwenyewe alikiri akasema ya kwamba shetani alikuja kuua, kuiba na kuharibu, kuiba, kuua na kuharibu, ila yeye alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele hapa ulimwenguni. Wewe ni wa kuwa na uzima teletele. Wewe umebarikiwa, wewe uko na kila kitu ambacho unahitaji, hata afya njema. Hata wakati ambapo tumegonjeka, hatustahili kukosa matumaini. Mtu wa Mungu si wa kukosa matumaini, kwa sababu tuko na Mungu wa matumaini ndani yako. Kwa hivyo hustahili kukosa matumaini. Yaani ukigonjeka tu kidogo unaanza kusema ole wangu, ole wangu, ole wangu. Hey, ati kansa, ati saratani, ati fibroids, ati hii. Hey, nini sasa? Nini? Uko na Mungu wa matumaini ndani yako. Kamata matumaini. Sisi Wakamba tunajua, tunasema mtu anangoja hafi. Ama sisi si Wakamba? Ni kina nani wanasema hivi? Ama ni msemo wa Kiswahili? Mtu anatarajia hafi, anatarajia na anatarajia mpaka anaenda na tarajio lake. Na afadhali wacha nikwambie, uende na tarajio kukosa tarajio. Uende. Yaani ukufe tu ukitegemea, ukiangalia, ukiona mambo ikitendeka katika maisha yako. Kuishi si ati ni kazi ngumu hivyo, ni kuwa na matumaini. Hiyo ndio kuishi. Ukiwa na matumaini, ukiwa na matumaini utaishi. Utaishi. Na ukisoma Proverbs chapter 29 verse 18 inathibitisha hiyo. Ukikosa matumaini, yaani ole wangu, ole wangu, nimeshaishi. Umeisha na bado uko hai na uko na Kristo ndani yako. Na Kristo haishi. Kristo haishi. Anaishi milele na milele. Na tunaishi kwa uhai wake. Uhai tulio nao si wetu. Wetu aliuchukua pale msalabani. Wetu.
Mtu ameokoka, uhai wake ulichukuliwa pale msalabani, uhai dhaifu, tukapewa uhai wa Mungu, eternal life ndio tulipewa pale, akatupatia pale msalabani na akatushindania kila kitu ambacho kinaweza kuwa ni changamoto katika maisha yetu, alitushindania pale msalabani. Na ndio maandiko inasema, Paulo aliandika chapter 8 ya Romans, we are more than conquerors in Christ Jesus. We are more than conquerors. Kwa nini we are more than conquerors? Because we already conquered. Hallelujah. Wale watu wanakimbia masafara marefu, kina Faith Kipyegon, wanakimbia washinde na wanashinda. Haleluya, wanashinda, lakini sisi tushashinda. Sasa hiyo ni tofauti kubwa sana. Wao wanakimbia washinde, wanatia bidii washinde, lakini wewe huko ushapita, ushashinda. Yaani hivi akikimbia, wewe uko kule ushamaliza. Ushamaliza mbio. Hiyo ndio maana ya more than a conqueror. Yaani ushashinda vita, sasa umeketi chini, uko kule mbele. Na maandiko inasema tumeketi chini pamoja na Kristo kule mbinguni katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. We are already there kulingana na maandiko. Kwa hivyo ninataka kusema nini? Challenges zitakuja katika maisha yetu. Challenges zitakuja katika maisha yetu. Mambo yatakuwa ni mazito once in a while katika maisha yetu. Lakini mtu wa Mungu astahili kukosa tumaini. Astahili. Yaani hata mambo yakiwa yako namna gani, hata hali zikiwa namna gani, at a sad face tumeinama hivi hata Sasa kwa nini wale watu ambao wana matumaini, kama wale wako na matumaini, watakuwa na uso mrefu, watakuwa sad, watakuwa hawana matumaini. Wale hawana matumaini kabisa watafanyaje? Na wanakutegemea wewe. Ndio maandiko inasema hivyo ya kwamba tunastahili kuwa na kitu cha kuwapea wakija kwetu, tunastahili kuwa na kitu. Kwa hivyo wewe mwenyewe taka mchana huu wa leo ukaelewe jambo moja ya kwamba wewe uko na Mungu katika maisha yako, uko na Mungu, na kile ambacho hauna leo physically uko nacho spiritually. Haleluya! Kile uko nacho leo, kile uko nacho leo, kile uko nacho kimetoka kwa Bwana, na kile hauna bado uko nacho, bado uko nacho. Acha nikwambie, uko nacho. Kile hauna leo uko nacho, kwa sababu kiko wapi? Kiko ndani ya Kristo aliye ndani yako. Kile hauna leo uko nacho, maana mwenye vyote ako ndani yako na anapeana bila kutofautisha, anapeana. Na kitu ambacho huwa ninasema sana muhimu kwa mtu wa Mungu ni kujielewa wewe ni nani. Yaani ukijijua tu, maisha inakuwa rahisi sana. Manake utaelewa how much covered are you, how much blessed you are. Utaelewa. Haleluya. Na utaelewa ile nguvu ambayo iko ndani yako, na ile mamlaka iko ndani yako, na ile uwezo uko ndani yako, na ile neema iko ndani yako. Wewe ni mtu ambaye ukiingia mahali watu wanastahili kubarikiwa. Hivi tu kuingia bila kusema kitu, bila kufanya chochote. Unastahili kuwa unabeba grace ya Mungu. Ukiingia kwa duka, duka inabariki. Mahali unanunua vitu, mahali unanunua vitu, yaani hapo panastahili kuendelea kwa sababu ile neema unakari. Wale unatembea na wao wanastahili kubarikiwa kwa sababu uko na grace ya Mungu inafanya kazi juu ya maisha yako. Na ndio ninasema hivi, ninasema ya kwamba watu wale ninatembea na wao lazima wabarikiwe. Mimi wanasema hivi, na si kitu ya kusema peke yake, nimeona. Wewe utawahi enda vibaya, acha nikwambie, utawahi.
Kwa nini uende vibaya? Kwa sababu neema ya Mungu inafanya kazi, na neema ya Mungu inafanya kazi. Haleluya! Kuna neema ya Mungu inafanya kazi, na Kristo ambaye ako ndani yetu, wakati ambapo tuna lose hope, yani tunamfanya kama, yani ni kama hafanyi kazi na atushughulikie, na amekupatia kila kitu. Mimi huwa ninasema hakuna kitu kiko mbali na mimi, hakuna. Kitoka wapi? Kitoke wapi? Haleluya! Kitoke wapi? Iko kiko mbali. Mimi navuta vitu vikiwa mbali, navivuta vile viko mbali, navuta, nazivuta, zinakuja tu hapa karibu. Haleluya, haleluya. Tumepewa vitu viwili muhimu sana, nataka ujifundishe kuvitumia vitu viwili viwili muhimu sana hapa. Fikiria, fikiria, jenga kitu katika akili yako, jenga. Hey, si ujenge akili umepewa bure, jenga kitu. Je, ni nyumba? Jenga kichwani mwako, ijenge. Je, ni ndoa? Jenga ndani ya akili yako. Je, ni ndani chochote kile unataka, jenga ndani. Fikiria, tafakari, meditate. Hiyo maandiko inazungumza juu ya kumeditate. Ifikirie tu, uitamani. Kila mambo anza na kutamani na kuanza kuiona in your mind. Na hiyo ni stage ya kwanza hapa kwa akili, kwa akili yako unaiona, unaiona. Kama ni nyumba unaichora hapo, kama ni gari unaiona hapo, kama ni boma yako unaiona hapo kwa akili yako, anza unaijenga. Hiyo haihitaji pesa, haihitaji chochote, unaijenga. Na ukitoka hapo, jambo la pili ni kuizungumzia. Si uzungumze, kwani kuzungumza unalipa kuzungumza? Si umepewa kitu, zizungumzie hata kama ni chumbani kwako. Zungumza mambo ya imani, zungumza mambo ya kile unataka, mwambie Bwana, mwambie hata ukitembea barabarani, mwambie Yesu, najua Yesu, najua ile nyumba tumeona, si tumeona na wewe, ile nyumba si tumeona na wewe, naitaka. Hey. Wafilipi 4 mstari wa 4 inasema tujulishe Bwana hoja zetu. Namjulisha. Kitembea tu namjulisha, mwambia Bwana, hii nataka, hii nataka, hii nataka. Unamjulisha hoja za moyo wako, unajulisha. Ya tatu ni kuiombea, kuombea mambo. Unajua kuomba, nimekuja kuomba, siri ya kuomba. Wakati unaomba vitu vinakuja tu hapa. Hiyo ndio final stage, inakuja hapa. Unaanza kuomba, sio final, hiyo ni ya tatu. Ukianza kuomba vitu vinakuja hapa tu karibu. Unaanza kuona possibilities za impossibilities. Haleluya, haleluya. Unaanza kuona possibilities through your prayer, kwa kuomba tu. Ndio unaona tunaomba sana na tunaomba hey. Wewe unafikiria tunaombea mambo madogo? Mambo mengi hey. Mambo mengi na makubwa tunayavuta kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Tunavuta ndege zikipita huko juu, tunavuta meli za baharini, tunavuta visiwa. Kwani ni jambo la ngumu kwa mtu wa Mungu kukaa kwa kisiwa? Naweza kuwa na kailani kako. Kuna Maitalia ni watu wana visiwa hapa Indian Ocean. Unajua tunahesabu Indian Ocean kama ni yetu. Wako huko, wako na visiwa. Pacific tunajua ni ya huko, lakini Indian Ocean hapa. Haleluya! Unavuta vitu vile, yaani tamanio ya moyo wako, patie Bwana, patie Bwana, patie Bwana. Na last stage ya nne ni kuanza sasa kufanyisha kazi, kufanyisha kazi kile ambacho unataka. Haleluya, kufanyisha kazi. Hiyo ndio stage ambao wengi wetu tunakwamia, tujue kufanyisha kazi vile tunataka. Tunafanyisha kwa njia gani? Tunafanyisha ile njia iko rahisi.
Haleluya. Kama ni kujenga, unachora. Kwani kuchora si unaweza kujichorea? Unachora, unageuza hivi, unageuza hivi, unageuza hivi, unasema ha, choo hii ikaya ihame hapa. Hiyo umepewa hiyo, unaweza. Si ni sawa? Unaweza. Unaweza. Na ukianza kuchora, ukianza kuona. Kuna ndugu mmoja alikuwa anasema vile walitafuta mtoto na mke wake miaka mingi, na mke wake akawa kila wakati ni huzuni, huzuni, huzuni. Akaenda akanunua doli kubwa akamletea. Akamletea. Waione tu hapa. Haleluya. Waione. Watu wanza mahali. Wacha nikwambie, usidharau mwanzo mdogo. Anza mahali. Anza mahali. Anza. Usingojee ununue lori ya mawe kama unataka kujenga. Nunua mawe 5. Weka hapa. Mwambie Bwana, Bwana unaona, nimeanza kujenga. Nimeanza. Yaani Mungu anangojea maombi yako ibadilike. Na inabadilishwa na matendo. Inabadilishwa na matendo. Inabadilishwa na matendo. You make a move. You make a, na ndio kila kitu. Mimi wanasema hakuna kitu iliyo ngumu. Kwa sababu kama watu wa kale Waibrania inasema wale wazee wa imani wa kale, Waibrania 11 walitarajia, waliona mji uliojengwa na mikono ya Bwana na wakatarajia kufikia. Yaani wanatembea, wanaendelea. Kwani hata ukienda nyumba yako haijaisha, kwani kuna nini? Haleluya. Kwani kuna nini? Hata kama ulimwaga wheelbarrow mbili, kuna nini? Kuna nini? Sio walienda wakiangalia, wakiona kule, na sasa wako mbinguni. Wanaiona huo mji ambao umejengwa na Bwana huko mbele. Na iko hizo mansion ziko, hiyo mji iko. Si kwamba hakuna. Mungu wetu aseme uongo. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kuwa mtu wa imani, na kuwa na imani ni kuwa na matumaini. Hatuishi kwa leo. Leo inaweza kutufail. Leo tunaweza kosa chakula, lakini tunajua kesho tutakula vizuri. Na hiyo ndio inatutia nguvu wakati wa unyonge wetu. Matumaini ile uko nayo. Na ndio maandiko inasema people without vision they perish. Proverbs 29:18. Yaani unaisha wakati umekosa matumaini, ushaenda. Ushaenda. Yaani hiyo ugonjwa unaona, naona kama nitapona, ushaenda. Hiyo ukidoubt tu kama utapona, hiyo hata Mungu anaondoa mkono. Anaondoa mkono mara moja. Shetani afanye mapenzi yake. Haleluya. Ukiona tu una fail, unaona mwisho wako, yaani mwisho wako utakuwa ni mbaya. Kuna watu wanaishi na fear. Fear, yaani fear. Anaona I will not end up well. Naona watoto wangu they will not end up well. Naona hawa watoto sioni watakuwaje, watakuwa nini? Kwa nini hujui watoto wako umezaa kile watakuwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usiwaunde? Watu wanaundwa na si wanaundwa. Unaunda mtu, unamuunda kimawazo, unaunda na matendo, unaunda na kuombea, unaunda na kuongelesha. Maandiko yanasema we shall decree a thing and it will come to pass. Tunatamka tu, tunatamka, watu wa kuropoka. Watu wa kuropoka, kutamka na kutamka. Unatamka na inakuwa. Kwani unafikiri wachawi wanafanya nini? Anakaa simama mahali na anatamka na anatamka na anatamka. Laana, anaachilia laana katika atmosphere. Anaachilia. Wewe mtu wa Mungu, utamka kwa na neno la watamkie watoto. Watamkie watoto. Haleluya. Watamkie watoto. Nilikuwa nazungumza kwa ibada nyingine asubuhi, nikasema kwamba mimi hao watoto wangu naona hao. Kama si wao, wajukuu wangu. Wajukuu wangu. Hey. Kwa nini usiwazie watoto wako mema? Kuna wengine wanatukana hata watoto. Ambia wewe utakuwa bure. Mtoto wako.
Bure. Sasa akiwa bure atakusaidia nini? Akiwa hana kitu atakusaidia nini maisha yako? Na atasaidikaje? Na jina lako litaitwa nani ikiwa hatakuwa kitu katika maisha yako? Na ni kwa sababu pengine kakosa kidogo amekukosea, naanza kuropoka kumwambia hii, sio muda na maneno, simwambie wewe ndio tunangojea kesho, wewe ndio Bob wa kesho, wewe ndio Onassis wa kesho, wewe ndio Obama wa kesho, wewe ndio utakuwa hii, wewe ndio Esther, wewe ndio fulani. Hallelujah. How much does it cost you to hotter good things kwa maisha yako na watoto wako? Maanake hiyo ndio inavuta vitu kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Abrahamu imeambiwa yule utabariki atabarikiwa. Okay? Yule utabariki atabarikiwa. Na watoto wake wakachukua hiyo wakakimbia nayo. Tunaona Isaka akibariki watoto wake. Haleluya. Tunaona Yakobo akibariki watoto wake. Kutamka, tamkia watoto wako na usingojee hadi uzeeke. Hata nyinyi wasichana ambao hamjazaa, anzeni kutamkia watoto wenu wakiwa tumboni. Haleluya. Unaikamata hiyo unasema, hapa Bwana, mimi najua hapa ndani yangu kuna wafalme wako hapa. Kwani kutamka hiyo ni vibaya? Haleluya. Haitakucost anything and it has a lot of value. Ukiona watoto wako, usiwahi ona mtoto wako mjinga. Mimi hiyo nimekataa. Hata watoto wangu nilikataa wakirepeat shule. Walimu walikuwa wakiniita na hiyo lugha, naenda na vitabu, naenda na results zao. Nawaambia sasa, nionyeshe mtoto wangu ni mjinga, reason yake ya repeat ni nini? Niambie reason yake ni nini? Ananiambia, oh, unajua hii masomo hii afanye. Namwambia mimi nimeshalipia ripoti, nimeshalipia kupitia ripoti yake, kupitia ni masomo gani hapa afanye vizuri. Haleluya. Akiniambia amefeli hesabu mara mbili mara tatu, nimwambie, namuuliza kama amefeli, zile amepita, amepitishwa na akili gani? Ni akili gani alitumia akapita hii na akaanguka hii? Ni nani amegawanya akili yake? Ni nani amefeli? Ni yeye ama ni mwalimu wa hesabu? Ama sivyo? Akili si ni moja. Kwa nini afanye vizuri hii na hii afanye vibaya? Najitetea kabisa, manake ilikuwa sioni hata kulipa, hadi nilipie mtoto mwaka huo na nirudi nilipe kwa pili. Hiyo ni hasara. Hiyo pesa ya kuwaste iko wapi? Mwambia wachana naye asonge mbele. Tajulia huko mbele ya safari. Kuna mtoto wangu ashawahi repeat. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Anaenda nawaombea. Wakati niliokoka nilifurahi sana. Nilikuwa namuita hivi, namwambia njoo. Namwepeleka chumbani, piga magoti. Namwekelea mkono, naombea, naombea, natamka, natamka. Wewe tu peke yako ndio unalaani watoto. Wewe tu peke yako ndio hujui watoto wako wanaenda wapi. Wewe tu peke yako ndio hujui. Wewe ndio hujui, maanake utamki, uongee mema kwa watoto wako, huoni kitu kwa watoto wako. Haleluya. Na mimi naona kina Onassis. Onassis ni mtu mmoja alikuwa tajiri sana kule Amerika, alikuwa na meli nyingi baharini. Kwa nini watoto wangu wasiwe na meli baharini? Na bahari iko hapo na meli. Kwa nini watoto wa Mtiso wasikue na wa Eric na wa Ndondo na wa Lois na wale wengine, nyinyi pia watoto wangu, kwa nini wasiwe kina Onassis wa kesho? Kwa nini msitawale hata nchi za mbali? Kwa nini msiende kuhubiri kule kwa visiwa kama Bonge wa kale? Kwa nini hamuwezi kuwa na uwezo na ujuzi wa kuweza kuwa na kitu cha kusaidia ulimwengu? Kwa nini hamwezi kuwa nacho? Kwa nini? Na vitu vyote viko kwa Bwana, viko kwa Bwana. Tunatumikia mtu wa all possibilities. Na ndio maandiko inasema katika Luka 1:37 ya kwamba hakuna kitu Mungu asiloliweza. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Haleluya. Na tunaicapture in the spiritual realm.
Huko ndio ni store yetu ya kuchukua vitu na kuzileta in reality, ziko in the spiritual realm. Wakati tunawaza, wakati tunawaza, haleluya, wakati tunaanza kuchukua hatua, wakati ambapo tunaanza kuomba, tunaanza kuiita ikiwa kule. Hey. Na Mungu wetu saa ingine anaweza kukuchukua ile kitu unaombea sana, anakutembeza. Anaweza kutembeza hata nchi za nje. Haleluya. Ukajikuta uko mahali, akakuonyesha vitu nchi ambayo ile unawaza. Haleluya. Na siri ni kutafakari. Make sure you what you want, you want it. Namjulishe Bwana. Si kitu ya kutapatapa, kitu ambacho unataka, jua unakitaka. Namwambie Bwana unakitaka. Haleluya. After consulting with your heart, mwambie Bwana hii kweli naitaka. Naitaka Bwana. Naitaka. And you start working on it. Start working on it. Afadhali ukufe ukiwa na work in progress, unaelekea hapa. Mimi hivi nilivyo, kuna mahali naelekea. Sione kama nimezama hapa. Hapana. Niko safarini. Kuna mahali naenda. Kuna vitu ninaona. Kuna vitu nafanyishia kazi. Sikai bila kufanya kazi. Nafanya kazi. Unafanya mikono yako busy ukiwa unaangalia mahali. Unafanya imani yako ikiwa busy, ikiwa inaelekea mahali. Ikiwa inaelekea mahali. Huwa ninafurahia sana mtu akisema, kuna mtu alikuwa anasema amesomea masters degree 20 years. 20 years. Hapo unasoma tu 20 years, unasoma unang'ang'ania upate kitu. Doctorate, si nini, unasoma. Wewe ndio hata certificate unaona ni miaka mingi. Nasema hai mwaka mzima nikisomea hii. Unasoma. Work on something ile ambayo unaona work on it. Mungu anatembea na wale wanatembea. Ushabadilisha maombi. Kama Hana angebadilisha maombi, angepata mtoto mmoja. Angepata. Lakini wakati alienda akamimina moyo, yaani akamimina moyo wake hapo. Akaumimina. Unajua kumimina ni kuutoa. Akausarenda hapo. Akaumimina kabisa. Na akamwambia Bwana hivi. Siku zile zingine alikuwa amwambia, akamwambia hivi, ukinibariki na mtoto wa kiume, haleluya, atakuwa ni wako. Wewe ndio maombi yako haijabalika, unaomba mpaka maombi inabalika. Si sawa? Naomba. Na usiwahi kosa kuwa na matumaini. We don't live for today. Leo unaweza kuwa maskini, lakini kesho, hey. Eh? Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Na ushindi wako wa leo, ushindi wako wa leo na ushindi wako wa kesho umeunganishwa na matumaini yako. Kosa matumaini, unaenda. Naenda. Na ndio unaona wazee wengi wanaenda. Mzee ana give up haraka. Hey, hiyo ugonjwa hii. Bwana afadhali unichukue. Na ameumwa tu na jino. Ameumwa tu na kitu kidogo na ashaamua sasa afadhali. Hana matumaini. Hana matumaini kabisa. Hajaona kesho pale. Hajaona akiishi miaka 300. Nasema ulipewa 70. 70 ya nani? 70 ya nani? Wewe ndio ulipewa 70. Wewe ndio ulipewa. Mbona kuna babu yetu ako na nini? Na bado anatembea. Haleluya. Kuna mzee tu jirani hapa ako na 330. Wewe 70 tu ndio unajihesabia. Watu washavuka. Wanahesabu hundreds kabla Yesu hajakuja. Kwa hivyo ukiwa na matumaini ya kuishi hata ukitingizwa. Paulo Kisiwani alisema kwamba tutafika.
Kwa sababu alikuwa anajua hapo na ujumbe anapeleka Roma. Haleluya. Wale wengine wakigiva na akawaambia hakuna mtu atakufa hapa. Hakuna. Sisi ni watu wa kuongea namna hiyo. Ukiwa na matumaini utapea watu matumaini. Ukikosa matumaini watu wanaangamia na wewe anaangamia. Kuwa mtu wa matumaini. What do you want in life? Na unaiona wapi? Na what are you doing about it? You work on it. Start working on it. Start working on it. Maandiko inasema ya kwamba wakati Hana aliongeleshwa na Eli baada ya maombi, alienda nyumbani akiwa anatabasamu. Mtu wa matumaini ukaa hivyo. Alijua nimeshafikia Bwana. Nishakamata. Nishakamata. Wewe umekamata, uko na Yesu. Uko na Yesu. Uko na Yesu. Uko na Yesu ndani ya maisha yako. Wewe ushatoboa. Haleluya. Ushatoboa. Ushatoboa. Furaha ya Bwana inastahili kuwa ndani yako. Uwe na njaa, uwe umeshiba, umevaa vizuri, uwe unauma mahali, uwe unatishwa na mambo, wewe kaa gangari. Smile. Furahia wema wa Bwana. Ishi ukiwa unajua ya kwamba you have a better tomorrow. Hallelujah. You have a better tomorrow. You have a better. Na ushikilie hiyo. Mimi sioni giza mbele yangu. Haleluya. Sioni kushindwa, nishindwe na nini? Sioni kushindwa kabisa. Sioni nikimaliza vibaya, katika mzee kakataka hivi akana macho kana. Nani? Nani wewe? Ati mko hapo mnalialia hapo mnanyunyiza mchanga. Nani? He. Hakuna. Hakuna. Wale wanangoja hiyo watangoja. Watangoja sana kwa sababu sioni. Sioni hata ikitokea sioni. Na nikilala kwa bahati mbaya niamsheni. Haleluya. Mnikumbushe wewe ulikuwa unatuhubiria, amka. Maliza kipindi yako. Sikimbie kazi. Haleluya. Usituepe. Sina sawa. Kila unaona ndio unapata. Kwa nini usipate? Na afadhali kuona. Wacha ni afadhali kuona hata kama hautakata. Ndio maandiko yanahimiza, inasema waliiona na walikuwa ni watu wakatembea, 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 wakatembea. Wanaona mji kule. Wanaona mji. Hawajui, hawajaona mwanadamu akiujenga. Wanajua kabisa ule mji umejengwa na mikono ya Bwana. Na wakatembea, hawakuufikia. Si afadhali ukuwe mtu ambaye hukufikia kuliko mtu ambaye hana matumaini. Haleluya. Afadhali ukuwe huyo. Maana ukiwa na matumaini maisha yako yanaishi tofauti. Na furaha ya Bwana, maandiko inasema kwa sababu ya kile ambacho Yesu alitenda kutuunganisha katika ufalme wa Mungu. Sisi tunastahili kuwa watu ambao tuko na furaha na tuko na amani. Furaha na amani. Usihuzunike. Usihuzunike, wacha nikwambie usihuzunike. Hata kama mambo hayaendi vizuri. Si wewe unaendea vibaya peke yako. Haleluya. Watu washaona tougher times na waka overcome. That is why we are here. Haleluya. We have seen tougher times. Kwani unafikiri maisha ni hivyo? Hapana. Kuna tougher times ambazo zinakuja katika maisha yetu. Unatishwa na vitu, vitu vinakuja. Lakini hizo ni kutingiza tu imani yako. You are more than a conqueror in Christ. Haleluya. Anza kuanza kuona mambo, anza kuona, it all starts in your mind. Anza kuona mambo tofauti. Anza kuona ushindi. Anza kuona uwezo. Anza kuona yani vitu vikitendeka katika maisha yako. Na si habari na pesa, hapana. Si habari na pesa. Ni habari na Mungu aliye ndani yako. Ukiona mambo, ukiona na vitu. Kuna wakati nilikuwa napeleka watoto wangu shuleni na nikaona gari imeandikwa hapo nyuma for sale. Na nikawaambia nitanunua ile gari. Sio nani ameandikwa for sale.
Na sikujua ni ya nani na inaenda wapi. Mimi nikawaambia nitainunua. Na nikipita hivi nikaona huyo ni Mwindi ninamjua. Na sisi tukaenda shughuli zetu. Na baada ya muda akakuja hapo kazini mahali nilikuwa nafanya kazi. Nikamwambia, hai, si nilikuona na gari unauza, ushaiuza? Akaniambia hata saa hii kuna mtu ameitisha nampelekea. Nikamwambia ni sawa, lakini hiyo gari nilisema nitainunua, ni yangu. Haleluya. Akaenda na akakaa sijui almost a month or so, akakaa na akakuja. Nikamuuliza, did you finalize the sale? Akaniambia, oh no, I never managed to sell the vehicle. Come and take it. Come and take it. Alisema come and take it. Jioni niko hapo. Niko hapo. Can I take the car now? Na nikaichukua bila ndururu. Bila ndururu. Wewe unacheza. Wewe ndio unatafuta pesa ya kufanya mambo. Unaongea lakini nikaichukua na nikaenda nayo hiyo. Si mama kama alikuwa anajua, nikakuja na gari nyumbani. Haleluya, mpya. Sijalipa kitu. Na nikakaa nayo. Nikamwambia organize for payment, akaniambia okay. Na nikakaa nayo mpaka wakati nilipata pesa nikainunua. Hata hii hiyo naiona hapa naendesha. Nilikaa nayo mwaka mzima bila kulipa. Kwa sababu vitu vyote, wacha nikwambie, vitu vyote, weka hiyo kwa akili yako, vitu vyote ni vya Bwana. Na havipatikani kwa pesa, zinapatikana kwa imani na neema ya Mungu. Kamata tu hiyo, zinapatikana kwa imani na neema ya Mungu, ndio inasababisha vitu vinakuwa. Ukiwa na imani, haitegemei, haijalishi hata kama umepitia kipindi gani, haitegemei hata kama huna pesa, haitegemei kama wewe ni mtoto ama wewe ni mzee, haitegemei umri wako. Kama ingetegemea umri, Abrahamu na mke wake wangepata watoto. Haleluya! Ni grace ya Mungu, neema ya Mungu na imani ambayo umeshikilia ndio inakusababisha ufikie ile kipindi ya Mungu ile ambayo ameweka. Hiyo imani yako. Na unaona mtu kama Caleb kwa Biblia, maandiko inasema ya kwamba aliahidiwa mlima na Musa akiwa 40 years. 40. Na akiwa 7, 8 years ndio Joshua alikuwa anagawanya. Caleb akasema, ule mlima nilipewa mbele ya macho yako, nilipewa na Musa mtumishi wa Mungu ule mlima, na zile nguvu nilikuwa nazo nikiwa miaka 40 bado niko nazo ya kuchukua ule mlima. Haleluya! Yaani hizo 40 years alikamata. Wewe umeshindwa tu na kungojea hadi miaka mbili, miaka mbili. Ole wangu, ole wangu, nimeshaisha, Bwana ameniacha. Nimemuomba, nimekuwa nikimwomba Bwana 2 years, 2 years. Yaani unasema kama ni miaka nenda miaka rudi, 2 years, 2 years, na sijamuona Bwana. Una give up. Hey. Kuna watu walianza kuombea vitu kabla hujazaliwa na wanaziona tu pale mbele, si ati hawazioni, wanaziona na wanaishi kwa matumaini ya kesho. Hivyo ukikosa matumaini ya kesho, wakati ambapo mambo ni magumu leo, kama huna maono ya kesho, leo ya leo, leo hii ikiwa mambo ni mazito, utamalizika. Haleluya, taisha, taisha. Ndio watu wanasema afadhali niende. Na akienda shetani anasikia mara moja unaenda. Watu wanasema ai, na si alikuwa tu anakaa kupona jana, alikuwa anaonekana ako mzima kabisa. Tuliona hata tulikuwa tunafikiria atatolewa, kumbe ameumwa tu kidogo, akasema ai, afadhali niende. Na mara moja operation ikafanyika, aenda. Sine sawa. Nasema nini? Tuko na Mungu ambaye ni wa matumaini.
Si sawa? Weka tumaini lako kwa Bwana. Anasema wale watu wote wote, kisoma Romans chapter 10 verse 11, wale watu wote, yaani wale wameweka imani yao kwake hawatoaibika. Hiyo ndio uzuri wa Mungu, haibishi.